Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku ameagiza Tume ya Mishahara na Marupurupu pamoja na Tume ya Utumishi wa Umma kuharakisha usajili wa taasisi zote za serikali katika mfumo wa kidijitali wa usimamizi wa rasilimali watu wa HRIS.
I call upon SRC and Public Service Commission to immediately ensure the human resource instruments of these other state agencies which have not been onboarded, that those human resource instruments are made available to my ministry, to the Office of the Principal Secretary, State Department for Public.
Ruku ameonya kuwa taasisi zitakazoshindwa kutekeleza agizo hilo huenda zikakosa kutumiwa mishahara, akisema mfumo huo ni muhimu katika kuimarisha uwajibikaji na kuongeza ufanisi katika utumishi wa umma.
This is extremely serious. For the human resource managers who are here and they work with the government agencies, and you know your agency is not onboarded on HRS, make sure in the next 2 months you have done what is required for your institution to be onboarded on HRS.
Akizungumza katika mkutano na maafisa wa rasilimali watu, waziri huyo alisema ni mashirika 47 pekee kati ya 575 ya serikali ambayo tayari yamejiunga na mfumo huo, jambo alilosema haliridhishi.
The duplicated names that service across multiple stations, the multiple irregular payment of allowances that quietly inflate obligations beyond what any budget can bear. We have cases in National Police Service where a police officer is interdicted and is not earning a salary every month.
Waziri huyo pia aliwataka maafisa wa rasilimali watu kuzingatia maadili ya kazi, kuunga mkono mageuzi ya serikali na kusaidia kuziba mianya ya upotevu wa fedha kupitia usimamizi bora wa watumishi wa umma. Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV, mimi ni Alishe.